Swala la muda tu, Ligi Kuu Bara itaanza rasmi mwezi ujao kwa timu 16 kutafuta bingwa wa msimu wa 2023-2024. Tayari baadhi ya timu zimeshaanza kukiwasha baada ya mapumziko ya zaidi ya mwezi mmoja kupita. Mwezi huu ni muhimu zaidi kwa timu zote, kwani ndiyo mwezi ambao kila timu itaanza harakati zake, lakini ndio ule ambao utaonyesha picha ya msimu ujao. Timu zote zilizomaliza nafasi 4 za juu zimeanza mambo. Simba na Yanga ziko kwenye hatua ya mwisho kukamilisha usajili wao, na muda wowote kuanzia leo vifaa vitaanza kupishana kwenye viwanja vya ndege kuwasili Dar. Simba jana ilifanya vipimo vya afya kwa mastaa wao 12 wazawa waliosaliwa nao kikosini, lakini leo mastaa 9 wa kigeni wakiongozwa na Jean Baleke watafanyiwa vipimo pamoja na kipa mzawa Aishi Manula. Mapro hao ni Baleke, Henock Inonga, Joshua Onyango, Saido Kanut, Chama, Moses Phiri, Saido Ntibazonkiza, Peter Banda na Sako. Huko Yanga nako wiki hii watafanya hivyo hivyo, huku kocha Miguel Gamondi akitegemewa kuja na surprise kubwa kikosi hapo, kwa maana ya benchi lake ni jipya pamoja na angalizo alilotoa kwa viongozi. Habari za ndani kabisa zinasema kwamba hata viongozi wa Yanga wanategemea surprise kubwa kwa Gamondi, kwani kinyume na matarajio yao, kila anachofanya amekuwa akizingatia sana umri wa mchezaji husika na ameshakagua mafaili ya mastaa wote na kutoa msimamo. Mmoja wa viongozi wa usajili wa Yanga alisema kwamba hata katika mastaa wapya waliosajiliwa amewabana sana kwenye umri kutokana na aina ya soka lake na mipango yake kwenye ligi ya mabingwa, jambo ambalo huenda likaona wachezaji wengi wenye umri mdogo wakipewa nafasi. Singida na Azam na wenyewe wameshaanza vipimo kwenye maeneo mbalimbali, huku kila mmoja akipania kufanya vizuri kwenye ligi hii pamoja na kombe la shirikisho linaloanza Agosti 18. Mambo haya yatachangamsha nchi mwezi huu. Usajili Julai mosi, usajili wa ligi kuu bara ulifunguliwa na timu zote kupewa rungu la kushusha majembe yao ili kuhakikisha kuwa zinakuwa na kikosi imara msimu ujao. Tayari Azam FC wamekuwa wa kwanza kutangaza majina ya wachezaji wao wawili wapya, kiungo mshambuliaji Grill Sillah na kiungo Feisal Salum, na inaelezwa kuwa watashusha wengine wawili muda wowote kabla ya kambi ya Tunisia. Vurugu za Simba na Yanga ndizo zinazotazamiwa kwa wingi kuanzia leo Jumanne, ambako kuanzia leo Jumatano, ambako habari za ndani zinasema kwamba timu hizo zimeshakamilisha kwa siri sana usajili wao mpya, imebaki kwa kuwashusha tu da.